Ya, mambo vipi? Karibu tena Wabasi Electronics. Leo tutajifunza jinsi ya ku bypass FRP kwenye hii Sony XZ1. Hii ni FRP, hauna haja ya kutumia kompyuta. Angalia video kwa umakini sana ili uweze kuifanyia kazi simu yako. Watu wengi wanashindwa kufanikiwa kwenye video kuangalia tutorial kwa sababu hawafuatilii tutorial kiundani, au wanaangalia tu juu juu, akishaona kuna trick amegundua, ana cancel, anaenda kufanya kwenye simu yake inagoma. Sasa utajikuta unatumia bando kiasi kikubwa au unapoteza video iliyo sahihi kwa kugusagusa kidogo. Kwa hiyo inatakiwa unaangalia tutorial mwanzo mwisho ili upate kujua wapi unakosea, lakini pia upate kujua katika hiyo simu ina security za aina gani. Mfano hii ni Sony XZ1. Kama unavyoona hapa ina pini ambazo zilifanyiwa hard reset, so wakati wa kuactivate inakuwa inakudai. Hata nikiingia hapa kwenye Google account inakuja inadai ile Gmail iliyokuwepo awali, inasema hii simu ilifanyiwa hard reset. So kitu cha kufanya ni kidogo, sisi tutarudi back moja kwa moja, alafu kisha tunakuwa kama tuna start tena ili tuingie kwenye setting. Unakuwa kama una add wifi hapa ya uweze kuipata keyboard. Jaribu keyboard inafanya kazi vizuri, basi unakuja kwenye alama ya setting, kialama kidogo hichi katikati. Hii ni setting, unakuja setting ya keyboard. Sasa hapa ndo fuatilia kwa makini jinsi ya kuitoa hii FRP. Ni njia nyepesi tu. Kwenye keyboard kuna alama ya kushare, wewe utashare kwenye Google account ya Gmail, alafu unakuja hapa kama unataka kuadd account, maanake Gmail haifunguki bila account. So uta add account, ni sehemu yoyote unaweza kuadd, lakini sisi tutatumia kwenye exchange, nafikiri ndio itakuwa sehemu nzuri. Tuende kwenye exchange hapa. Hapa una add account. So lazima uandike account full. Unaweka tu maneno machache, yani yenye format ya account. Kama mimi naandika hii, naweka gmail, ninapoweka tu .com, manake inaniletea hiyo menu setup. Unagusa menu setup, unagusa hapa exchange, unakuja kwenye certificate, una select certificate. Ukifanya hivi inakudai password. So lazima utengeneze password ambayo utaikumbuka ukienda kule katika kuactivate. Sisi tunaweka hello, pattern nyepesi kabisa. Tuna confirm na hatuna haja ya biometric, so tutaiseti baadaye kwenye setting. Hapa sasa unarudi back, unarudi back, back, back mpaka tena kwenye language, mpaka kwenye language ya back, back hapo. Sawa, tuna start tena, tunaenda kwa sababu tayari tulishaunganisha wifi. Hakikisha wifi yako ina internet ya kutosha. So hapa badala ya kuleta ile pin code, inatakiwa tuletee zile pattern ambazo tumeweka kule wakati tunaiandaa Google account katika upande wa Gmail. Ingia dot copy, unakuja hapa tayari imetuletea hii L, natoa. Sasa hivi kwenye Google account itatuletea alama ya kuskip, maanake hatutahitaji kuweka Google account. So tuta skip, tunaendelea kufanya activation. Kumbuka kwamba unachotakiwa kufanya ni kuangalia video hadi mwisho. Kuna sehemu zingine mtu anashindwa, anakuta anaenda anaenda, baadaye anakata tamaa kwa sababu anakuwa afuatilie video hadi mwisho. Hizi ni setup ndogo ndogo ambazo zinafanyika kwenye kila simu. So sisi tutatumia Xperia Home, hiyo ni kama launcher tu. Utafanya hivyo kwenye simu zote zote ambazo zitakuwa na FRP endapo utakuwa unafanya bypass. Settings zingine ni mteja atafanya mwenyewe kwenye simu yake akiwa anafanya settings zingine. So wewe unachotakiwa kufanya ni kumwekea ile activation nzuri ambayo haitomsumbua hapo baadaye. Sasa katika hii simu ya Sony, baada ya ku bypass FRP Ukumbuke kwamba ulishaweka pattern. So usimkabidhi mteja, bado atakuwa haikumbuki password yako. Utaenda kwenye setting, utaenda kule kwenye security, basi utaondoa hiyo pattern uliyoweka kwa sababu utakuwa unaifahamu. Kama unavyoona simu ishakamilika. Asanteni jamani kwa kuangalia hii video na karibuni sana Wabasi Electronics. Endelea kufuatilia kupitia mawasiliano hayo hapo. Kwa heri.